Ndugu zangu wananchi, nataka nichukue fursa hii kuwapongeza sana Mheshimiwa Daktari mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa ushindi wa kishindo alioupata siku ya tarehe 29. Lakini nichukue fursa hii kumpongeza daktari wa maendeleo na daktari wa binadamu Daktari Hussein Mwinyi kwa ushindi wa kishindo alioupata kupitia uchaguzi mkuu wa dola uliofanyika tarehe 29 mwezi uliopita. Tumshukuru sana Mwenyezi Mungu na tuseme alhamdulillah. Lakini vile vile chama chetu kimeendelea kuwa kinara wa siasa za maendeleo, mshindi wa kihistoria na kimbilio la wananchi wote wa Zanzibar na Tanzania, na ndiyo maana tukashinda kwa kishindo kikubwa.
Tutashinda tena kwa kishindo. Tutashinda.
CCM oye! Dr. Mwinyi, Dr. Mwinyi ra. Ndugu zangu wananchi, naomba niwakumbushe na kutoa wito kwa sisi sote kuendelea kudumisha amani, mshikamano na umoja pamoja na kulinda amani ya nchi yetu, kwani amani yetu ndiyo kitu hatuna mbadala dhidi ya hicho. Kama Chama cha Mapinduzi tuna dhima kubwa sana ya kulinda mapinduzi yetu, lakini ya kulinda amani kwenye nchi yetu. Niwaombeni sana msibabaishwe na wala msifadhaishwe na wala msiwe na wasiwasi wa yote mtakayoyasikia dhidi ya misimamo ya chama chetu. Nataka niwahakikishie kuwa chama chetu kina mtaji mkubwa sana wa wanachama na wafuasi wao, ndiyo maana tunaweza kutetea ushindi wetu. CCM oye! CCM ina malengo makubwa ya kuijenga Zanzibar kwa kuweka mazingira rafiki ya kiuchumi, miundombinu bora sambamba na maisha ya wananchi wa jimbo la Fuoni, kijamii, kiuchumi na kisiasa. Ndiyo maana kupitia ibara yetu ya 24 ya ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ya uchaguzi 2030 inaeleza mambo mawili kama yafuatavyo. Jambo la kwanza, kuimarisha ustawi wa wananchi kupitia huduma bora za kijamii. Lakini jambo la pili, kuimarisha uchumi wa mkoa kupitia kilimo, uvuvi na utalii. Na jambo la tatu, kukuza kipato cha wananchi kwa uwekezaji wa ajira endelevu. Kina mama wote msiwe na shaka kuwa Dr. Mwinyi ameboresha mikopo yenu na itatolewa bila riba. Kubwa ni kumpa kiongozi wetu Asha binti Hussein kwenda kulisimamia jambo hilo. Ndugu zangu, katika kipindi cha uongozi wa Dr. Mwinyi ilieleza kutengeneza mambo matatu muhimu katika jimbo la Fuoni. Jambo la kwanza, aliweza kujenga hospitali kubwa ya kisasa na kuboresha vituo vya afya. Alijenga barabara za kisasa zenye njia mbili, maji safi na salama, lakini kubwa alijenga skuli za ghorofa. Chama cha Mapinduzi kinaahidi kuwatekelezea yote yaliyoahidiwa ndani ya ilani ya uchaguzi ya mwaka 25-30, tena kwa vitendo, kwani wote tunazungumza haya kwa ushahidi ambao inaonekana kwa macho ya watu wote. Dr. Mwinyi anapoahidi huwa anatekeleza, na katika alama za unafiki Dr. Mwinyi hana. Ndugu zangu, huu ni wakati wa kufanya maamuzi ya busara kuendelea kukichagua Chama cha Mapinduzi. Ukikichagua Chama cha Mapinduzi ndio umechagua maendeleo yako, na ukimchagua Asha binti Hussein ndio umechagua maendeleo yako na kusimamia maendeleo yako. Lakini kubwa, kabla sijaendelea na yote, nizungumze baadhi ya sifa za mgombea wetu ambaye tumemteua. Mgombea wetu hatukumteua kwa bahati mbaya. Baada ya kifo cha marehemu Abbas Mwinyi, tulikuwa tumefanya mchakato mkubwa wa kupata viongozi wetu. Chama cha Mapinduzi kupitia kamati kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa kikaona ni busara kumchagua na kumleta Asha binti Hussein bin Saleh ili kuendeleza yale mazuri yote yaliyofanywa na Abbas Mwinyi. Hakikubahatisha hata kidogo, na kilikuwa na sifa ambazo kimeziona kwa kumleta mwanamama huyu. Moja ni mtu ambaye ana hofu ya Mungu, ni mtulivu, ni mtu mtulivu. Lakini jambo jingine, yeye amezaliwa na anakaa kwenye jimbo hili kindakindaki, anajua shida zenu zote, anajua hapa panaingia maji, anajua hapa hapana pana ukosefu wa maji safi, lakini anajua pana vikundi vya kina mama, vipi aende akawaombee kupata mikopo ile ya serikali inayotoka. Haya anayajua. Lakini ni mtu ambaye hana makundi. Tunakuleteeni kijana safi asiye makundi, na tukimwamini kuwa ataweza kuwaletea maendeleo ya karibu wananchi wote wa Fuoni. CCM oye! Fuoni ye! Lakini haya hayaji hivi hivi, lazima tumpate mtu wa kwenda kutusemea, na wa kutusemea leo yuko mbele yenu, Asha binti Hussein yuko mbele yenu, na huyu ndio atakaye kwenda kukusemeeni, ndiyo spika wenu, ndiyo kisemeo chenu. Lakini mkimchagua ndiyo mmekichagua Chama cha Mapinduzi. Mkimchagua Asha ndiyo mmechagua maendeleo yenu. Sasa kabla sijazindua kampeni hizi, nitamwita na nimkabidhi ilani, naye aseme kidogo, aombe kura, na baadaye nitamwombea mie kura. CCM oye! Fuoni, Fuoni ra! Nimlete nisimlete? Haya, Asha binti Hussein, karibu kwenye jukwaa hili.
Jamani mama huyo mama, jamani mama huyo mama. Jamani mama, jamani mama huyo mama. Jamani mama, jamani mama huyo mama. Jamani mama, jamani mama huyo mama. Mama mzazi, jamani mama huyo mama. Jamani dada huyo dada, jamani dada huyo dada.
Asha binti Hussein mmemuona? Ndiye kapendeza. Huyo ndiyo jembe lenu atakayeweza kuiletea maendeleo Fuoni hii, na Fuoni mpya ya maendeleo inawezekana. CCM oye! Awi awa awiwi awa awa. Asanteni sana. Naomba nimkabidhi ilani hii mbele ya hadhara hii ya watu wetu wote wa Fuoni wakiwa mbele wanamshuhudia. Naomba nikukabidhi ilani. CCM oye! Haya, na kabla sijamkaribisha basi niseme kuanzia leo tarehe 12 mwezi wa 11 tumezindua rasmi kampeni zetu hizi.